Rais wa Marekani Bwana Donald Trump anasema kwamba nchi za kimagharibi zinatafuta fursa ya kuweza kupambana na Urusi kwa kigezo kwamba Urusi inaleta tishio la kijeshi kwa NATO, huku Trump akisema kwamba hiyo si kweli. Trump ametupilia mbali wazo kwamba Urusi inaleta tishio la kijeshi kwa NATO ambayo Ukraine inadai inapigana kwa ajili ya kuzuia. Bwana Trump amesema kwamba nchi za kimagharibi zimekuwa na uongo juu ya Urusi kusema kwamba Urusi inataka kupigana na nchi za NATO, jambo ambalo halina ukweli. Trump ambaye wakati huo anatazamiwa kukutana na rais wa Urusi Vladimir Putin nchini Saudi Arabia hivi karibuni ili kupendekeza majadiliano kuhusu uwezekano wa makubaliano ya amani, amesema kwamba nchi za kimagharibi zilikuwa na mpango wa kuhakikisha zinaendeleza vita hivi kati ya Urusi na Ukraine kwa lengo lao ambalo wanalijua wao, lakini kimsingi Urusi haikuwahi kuitishia nchi nyingine ya NATO, hasa katika kipindi hiki ambacho nchi za NATO zimeamua kushiriki vema katika kutoa silaha nchini Ukraine. Amesema kwamba kama Urusi ingekuwa na mpango wa kushambulia nchi zozote za NATO, ingeanza na mataifa kama vile Poland, lakini Sweden pamoja na mataifa mengine ambayo yapo karibu, kwa sababu ni mataifa ambayo nchi za NATO zimekuwa mara kadhaa zikifanya mazoezi karibia na mipaka ya Urusi. Lakini Urusi imeendelea na operesheni yake maalum huko nchini Ukraine, anasema kiongozi huyo wa Marekani. Kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky pamoja na maafisa kadhaa wa Umoja wa Ulaya wamekosoa msimamo wa Washington chini ya utawala mpya. Wanabishana dhidi ya kutafuta suluhu kwa njia ya maelewano, wakisisitiza kuendelea kuungwa mkono kwa Kiev ni kuimarisha msimamo wake kabla ya mazungumzo yoyote ya amani kwanza. Wakati wa mkutano na waandishi wa habari huko Florida Jumapili jioni, alipoulizwa kama angeruhusu mataifa ya Ulaya kupata silaha za Marekani kwa Ukraine, Trump alijibu kwamba yupo tayari kuwapa silaha wanunue kwa ajili wakaipe Ukraine, lakini si silaha za bure kutoka Marekani. Hata hivyo, rais huyo wa Marekani alipinga mantiki ya kuunga mkono Ukraine kama ilivyowasilishwa na Zelensky na waungaji mkono wake wa Ulaya. Alisema hakuamini hata kidogo kwamba Urusi na kusudi kushambulia NATO. Moscow imekanusha mara kwa mara nia yoyote ya kichokozi kuelekea kambi ya kijeshi inayoongozwa na Marekani ambayo inaiona kama tishio kubwa la usalama. Trump pia alikanusha ripoti za vyombo vya habari zinazopendekeza kwamba makamu wa rais wa Marekani JD Vance ametishia kuchukua hatua za kijeshi dhidi ya Urusi iwapo itashindwa kukubaliana na makubaliano ya amani. Hii ni kwa mujibu wa jarida la Wall Street Journal WSJ ambalo limetafsiri maoni yaliyotolewa na Vance kabla ya mkutano wa usalama wa Munich MSC katika mtazamo huu. Mkurugenzi wa mawasiliano wa Vance William Martin alishutumu ripoti iliyotolewa na WSJ kama habari ambayo haikuwa na ukweli na akashiriki katika nakala ya mahojiano ya makamu wa rais ambapo alikiri Trump ana chaguzi za kijeshi, lakini hakutaja hatua ya kwenda kuishambulia Urusi ikiwa itakataa katika mazungumzo. Mataifa ya Magharibi yamekariri kwamba pengine Donald Trump huenda amekuwa na urafiki na rais wa Urusi katika sehemu ya kuukandamiza Umoja wa Ulaya. Wakati wa mkutano wa Vance akishutumu Umoja wa Ulaya na Uingereza kwa kudhoofisha demokrasia kwa kuzuia sauti pinzani za ndani, alionya kwamba washirika kwa Uropa wana hatari ya kupoteza uungwaji mkono wa Marekani ikiwa wanasiasa wao wataendelea kukimbia kwa hofu ya watu wao badala ya kushughulikia wasiwasi wao. JD Vance alisisitiza kwamba wakati watu wa Ulaya wanaweza kukubali kuongeza matumizi ya ulinzi kwa ombi la Washington, si lazima kufanya mifumo yao ya kisiasa kustahili kutetewa. Moscow imetaja upanuzi wa NATO barani Ulaya tangu miaka 1990 kama sababu kuu ya uhasama unaoendelea, tofauti na Rais Joe Biden ambaye alipuuzilia mbali mashaka haya kama kichungi cha moshi kwa madai ya matarajio ya kifalme ya Urusi. Trump anaonekana kuyachukulia kuwa halali na kusema kwamba haiwezekani Urusi ishambulie taifa lolote la NATO bila sababu zozote za msingi. Na hivyo kauli hizi za watu wa Magharibi ni kauli potofu ambazo zinalenga kutengeneza uhasama katika nchi za Ulaya Mashariki pamoja na upande wa Magharibi ambao ndio NATO wapo huko. Mtazamaji wa The World News, ikumbukwe nchi za NATO ziliwahi kuazimia ikiwezekana waishambulie moja kwa moja nchi ya Urusi, lakini wakati wa urais wa Joe Biden wa Marekani amezuia hili akiona kwamba huenda mzozo huu ukawa mkubwa zaidi.
Kwa maana unaweza ukaishambulia Urusi, lakini nyuma ya Urusi kuna nani? Hili ni moja kati ya mambo ambayo wameyatazama. Lakini Urusi kupitia rais wake Bwana Vladimir Putin, wakati huo aliandaa silaha za kinyuklia na zingine akazihamishia nchini Belarus, akisema kwamba huu ni wakati sahihi wa Urusi kutumia silaha zake za kinyuklia, na kwamba taifa lolote ambalo litarusha silaha yoyote ndani ya ardhi yake, basi Urusi itakuwa na uhalali wa kufanya mashambulizi ya kutumia nyuklia katika taifa hilo. Na hii ndio sababu ya msingi ambayo mataifa ya NATO yalihofia juu ya Urusi na rais wake Vladimir Putin. Endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News, lakini usisahau kulike wala kucomment na kusubscribe channel yetu hii ili uweze kupata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.